Na myembo kunasikiliza ni Baraka1 TV, ikiwa majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa 7 Afrika Mashariki, tarehe 24 mwezi wa 10 2025. Mimi ni ndugu yako the one and only in town DJP Rejea Bakili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Karibuni sana kwa King Sele, Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Dedone Butoto, Kashosi from Australia, Kiza Salum, Mashaka Ayamba, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Dafes Daletisha, Arinda Asha, Ankis Kandeke, Asimwe Bagu Masamuel from Czech Republic, wote hawa wakiwa wanaisikiliza Baraka1 TV, Asani Ramadhan na Asokolo Ayeba. Tutakuwa tuna mambo mawili makubwa ya kujadiliana. So baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na watu wa Kamanyola, nafikiri tuliweza kuwasikiza watu wa Kamanyola na wakazungumza hali ambayo wako wanapitia, licha ya yote ambayo watu walikuwa wanafikiria kwamba M23 watu wako wanaisupport, kumbe watu hawaisupport hata kidogo, ni ile kulazimishwa tu, wanakosa nia. Katika vitu ambavyo tutazungumzia ni ujio wa Kabila nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndani ya jiji la Kinshasa. Hili swala limekamatiwa kwa uzito mkubwa na linawapa pia wasiwasi mkubwa wa Kongomani. Wanajiuliza anakuja kufanya nini na nini ambacho kiko nyuma yake, anajiamini kitu gani? Na pili, tutagusia kuhusiana na uzembe ambao uko unafanywa na serikali ya Felix, zaidi sana ye mwenyewe Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Uzembe ambao iko unafanya unaweza ukamgharimu maisha na pia ukaiacha nchi sehemu mbaya zaidi. Wakongomani pia wana wasiwasi sana kwa ajili ya shughuli nzima ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja. Na moja kwa moja tuungane na ndugu yetu hapa Mwinyi Amadi, mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanaharakati pia, ili tuweze kusonga mbele zaidi kwa yote ambayo tutakwenda kuyazungumza muda huu. Unaona Mwinyi tayari hapa. Yeah, kwa kuweza kumsubiria Bwana Mwinyi Amadi ili aweze kuungana na kipindi, tunasema ujio wa Kabila nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia uzembe unaofanywa na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Hili haya mambo mawili yanawakera vipi Wakongomani? Tukianza na swala la kwanza la ujio wa Hippolyte Kanambe. Katika taarifa zetu zilizopita tuliweza kuzungumzia hili swala, habari ambazo zilitoka huko jijini Nairobi nchini Kenya, ambako Hippolyte Kanambe alikutanana na baadhi ya vikaragosi, wapinzani wa vikaragosi, na hivyo kuweza kutengeneza platform moja ambayo waliita Sauvons la République Démocratique du Congo, likiwa na lengo likiwa ni kikosi kipya cha kisiasa ambacho wanataka kuja kuipindua serikali ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. So hilo swala liliweza kuangaziwa kwa kiwango kikubwa na Wakongomani, na huku wakijiuliza au juste ni nini ambacho kitakuja kutokea. Na baada ya hapo kupitia vyombo vya habari vya nchini Kenya, Hippolyte Kanambe akatangaza rasmi kwamba anarudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa watu wanajiuliza anarudi kuja kufanya nini? Anarudi kuna kitu gani ambacho chake amekisahau DRC ambacho anataka kuja kukichukua? So maswala yanakuwa ni mengi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na ndio maana tumechukua nafasi hii ili tuweze kulijadili hili swala, maana nimepata comment nyingi sana, watu wanasema bwana, hili swala msilione kama ni swala la mchezo, ni swala ambalo liko nyeti sana na Tunatakiwa kuweza kulishughulikia. Watu wengi wamecomment kwa hivyo. Sasa ndo hapa tunalishughulikia hili swala. Mimi natiririka nalo. Kusema kwamba ujio wa Felix, ujio wa bwana Hippolyte Kanambe kurudi Kongo, kuna fact nyingi. Sawa? Ni kitu moja kwanza kwangu mimi naichukulia ni swala la kisiasa. Swala la kisiasa ili kujaribu kupay watu attention, watu waanze kumfikiria kwamba bwana kuna mtu alisema hivi yuko nakuja, na usiangalie caprice ya Wakongole batareagire namna gani. Sababu politiki ni kitu cha kucheza na akili za Wakongomani. Ndio sio Wakongomani tu, politiki ni kucheza na akili za watu. Unafanya jambo ili uone watu watareact vipi. Sawa? Ni sawa na ile kutikisa kibiriti. Unatikisa kibiriti ili uone je, himo vijiti vimo ama havimo. Ndio hii ambayo amefanya. Hapa nazungumza ni kwa upande wangu mimi. Na kama pia na wewe una mawazo mengine, sijui kama una mawazo mengine, lakini haya mawazo ambayo mimi niko nayazungumza ni ya kwangu na logique kabisa gisi hiko iko presque vile vile. Kwa sababu fikiria, mahakama imekuhukumu kifo, unatakiwa kulipa amande kaza wa kaza, huko unatafutwa na mahakama ya nchi yako, kisha suddenly kwamba niko narudi, unataka nini? Eske unahisi kwamba Hippolyte Kanambe iko na uwezo wa kurudi RDC? Nimeona kuna watu wengine wamekomenta, oh, Hippolyte Kanambe iko na watu nyuma yake, iko na watu wakubwa, ona nini nini. Jamani, juzi wakati natoka hivi niliingia sehemu moja, kuna kujadiliana na wazee hivi, nakuta watu wanasumulia hili swala la Hippolyte Kanambe kwamba sasa tuone Kanambe iko narudia, tuone mtamfanya nini. Nikamwambia iko narudia, tuone mtafanya nini. Aseme hey, na hivi kise wameannounce PPRD iko na jimobiliser, FCC iko na jimobiliser, watu waende kwa aeroport, watu wengi watampokea, kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa serikali kumkamata. Ndio ile nilambega Roger pia. Sasa kama watu wanaenda, hata watu waende milioni ya watu watampokea pale airport, milioni ya watu, yeye yupo katikati haonekani. Polisi hawatafanya kitu, wataacha tu. Sasa watampeleka mpaka kwake chap, anakaa kwake siku ya kwanza. Watu wako pale wanaimba, wanamzunguruka. Sasa si Constant Mutamba walimfanyaga. Watu wanaimba, wanaimba, wanacheza, wanakunywa, wanakula. Ni pesa ya serikali. Hautakaa pale kwa Kabila mwezi mzima huko naimba na kucheza. Familia yako huku iko na dai, na yeye hatakuwa na uwezo wa kuwa analipa pesa kila siku. Uongo. So lazima mtaondoka tu kurudi majumbani kwenu. Kisha baada ya pale baada ya pale ni nini? Ni mkono wa serikali. Unaambiwa serikali ina mkono mrefu. Unaona? Haiko mkono unasema huu ndio unatembea. Kwamba serikali ina macho mengi. Kwa hiyo lazima takamatwa tu. Hiyo ilikuwa ni fact ya kwanza musote ya comedy. Lakini tukienda morality pale pale airport kwamba yuko anakuja, hawatangoja hata atoke nje ya airport. Ile kushuka tu ndani ya ndege tu ni moja kwa moja kamba, na kwenye atapita mlango wa nyuma hakuna mwenye ataona. Kwa hiyo serikali iko na njia nyingi za kutumikisha. Unaona? Na Hippolyte Kanambe atakuwa maîtrisable, ilo wala hata alina susi hata kidogo. Sasa ama anakuja Kongo amesahau kitu gani? Hippolyte Kanambe wakati anaingia madarakani alikuwa ni mtu ambaye watu wengi walifikiria kwamba atakuja kutumika kama alivyokuwa mzee Laurent Desire Kabila, na ndio ile ilifanya watu wakampea confiance, watu wakamwamini kwamba huyu ni mtoto wa mzee Laurent Desire Kabila. Kwa hiyo iko na machungu ya mzee Laurent Desire Kabila, kwa mantiki hiyo atatumika kama mzee Laurent Desire Kabila, na ndio maana watu walikuwa wanamwaminia kwa 100%. Lakini kumbe watu tulikuwa tunajidanganya. Kiukweli watu walijidanganya sana. Kuja kuona matumikio yake yalitumika, hakuna hata kimoja kenye alirealize. Ingelikuwa seme Hippolyte Kanambe na utawala wake walirealize ile 5 chantiers yenye walitoa. 5 chantiers ilikuwa ni idée moja ya mzuri sana, lakini ile 5 chantiers Haikuwa réalisé. Tulikuwa tunashuhudia ba ministre wanakuja, bagavana wanakuja, gavana anakwambia hivi, nakuja hapo niko na barabara mfuko wangu. Wakina Néhémie Mwilanya, dirikabi wa rais, anapita vile anakwambia gisi niko hapa, niko na mfuko, niko na barabara mfuko yangu. Ile ina maana kwamba pesa za kujenga barabara niko nazo mfukoni mwangu. Uvira mpaka Bubembe mpaka Fizi, goudron. Unasikia? Wakwambia goudron itatoka hapa iende ti mpaka Fizi, ile barabara ya kwenda unavuka mpaka kituo cha polisi Fizi, kama uko unaenda Misisi, ndo goudron itaishia kwanza mafasi moya kule. Hivi naenda huku nikirudia kazi inaanza. Mara ngapi? Mara ngapi Bank Mondiale imetoa franga za maendeleo ya nchi, lakini ziko zinaliwa? Ni mara ngapi? Sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tatu. Sasa tutasema amesahau nini? Bo, nahisi mtu wakati iko naitwa na kifo ashauri wake. Mchungaji wangu alisemaga kitu siku moja kwamba kuna watu watatu ambao hawakuwa wanashauriwa. Mtu mwenye anaenda kuoa abamshauri yake asikia kishauri. Mtu mwenye anaenda kufa asikia kishauri. Na mtu mwenye anaenda kununua gari asikia kishauri. So hiyo ndo mara yako ya kwanza kuuza gari. Kwa hiyo uko na shauku gari gari. Ambiwa hii gari ni mbovu, hapana. Iko sawa, nishaona bodi iko sawa. Sawa, basi gari ni bodi, gari ni engine bwana. Hamna, naona iko sawa. Unaona gari insemene pu. Gari iko nafanya miezi mitatu iko garage, wiki moja iko barabarani. Miezi mitatu garage, wiki moja barabarani. Ndio gari. Mwanamke achana naye huyu, tunamjua huyu dada tulia, hapana, mimi nampenda ile ile. Eh bwana, bwana, bwana. Achana, mimi nampenda. Kuna kuoa mwezi mwezi kuisha habari. Yeah, usiende ile njia kule kuko hivi utakufa. Ah bwana, huyo ndo kwanza. Anaenda pu alikufa. Hao watu watatu hawasikia kishauri. Na ndio hili ambalo pia liko linaenda kumkumba bwana Hippolyte Kanambe. Na sisi kwa upande wetu kama serikali, nikisema serikali nasema sisi Wakongomani hatuna iana, hatuna shida naye, hapana. Shida ni kwamba ana shida na serikali na mahakama, ana shida na jeshi. Jeshi liko linamtafuta, mahakama ya kijeshi iko namtafuta. Kwa hiyo akija atakuwa anaturahisishia sisi kuliko kuhangaika na mandat d'arrêt international tusa, ataturahisishia kuweza kumweka chini ya ulinzi vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishieni tena kwa mara nyingine kwamba Hippolyte Kanambe ujio wake Kinshasa itakuwa ni faida kwetu. Ndio ile wanasemaga Waswahili kwamba kuruka kwa samaki ndio furaha ya mvuvi. Unaona? Na nini panzi wanapopigana inakuwa ni sherehe pia kwa ndege, maana ndege atajilokotea pale, watauana tu, yeye atajikulia. Kwa hiyo akija Kinshasa itakuwa ni sherehe kwetu, lakini kwa jinsi mimi ninavyomuelewa Kanambe, hawezi kuja Kinshasa, hawezi ingia Kinshasa Hippolyte Kanambe, jamais. Unajua nikwambie kwa nini hawezi ingia Kinshasa? Kwa sababu moja tu, Kanambe ni mwoga. Hippolyte Kanambe ni mwoga sana, unaelewa? Kwa hiyo hawezi ingia Kinshasa. Yeah, na yule mwenye anaona kwamba mimi niko nazungumza tu kwa sababu ya kuzungumza, labda kukufariji, kukupa nguvu, lakini niko nazungumza facts mimi nazielewa vizuri. Kanambe ni mwoga. Hatujawahi kuwa na rais mwoga kama Hippolyte Kanambe. Yaani ni mtu ambaye anaogopa ile yenye yeye alifanyia wenzake, ushaelewa? Alichokifanya kwa wenzake ndo anaona kwamba na mimi kile kile kitajirudia kwangu. Sasa hajawahi kupitia ile mateso kama askari, mateso ambayo askari ashapitia yeye hajawahi kupitia ile mateso. Mateso yenye opposition wanapitiaga mkongo kwa utawala wake hajawahi kupitia. Hebu uone gisi Martin Fayulu alisibiri mu utawala wa Hippolyte Kanambe. Wakina Frank Diongo, kama leo Frank Diongo anaweza kwenda kuungana na Kanambe, ni hatari. Frank Diongo alikuwa anavuja damu kila fasi, karibia kufa.
Watu wangapi wamepigwa masasi na utawala wa Kanambe? Wangapi wameuliwa? Wangapi porté disparu? Basoda wangapi baliuawa juu ya Hippolyte Kanambe? Leo hii ile charge yote iko mkichwa, unaambia kwamba atarudia Kinshasa kweli? Na unakaa unatafakari kwamba oh, atakuja tutamke, hawezi ingia Kinshasa. Na kama ataingia Kinshasa, basi ujue kwamba serikali pia hailali. Unajua kitu kimoja, ndugu zangu, monde tuko nayo sasa hivi ni monde yenye isha badilika. Unaona kuna interview moja ya Putin aliulizwa kwa nini hakuweza kumsapoti Iran wakati anashambuliwa na Israel, na wakati Marekani ilimsapoti Israel silaha waziwazi na mikakati. Putin alisema kwamba kumsaidia aliye wako sio lazima ujitangaze. Sisi tulimsaidia Iran kwa sehemu kubwa kuanzia intelijensia na mikakati ya kivita. Lengo letu sisi sio kukuza vita, bali ni kutaka kumaîtriser vita. Unaelewa? Kwa hiyo kitendo ambacho sisi tulimsaidia ni kikubwa kuliko yule mwenye alienda kupatia mtu bunduki. Unajua Marekani yeye anafanya ni biashara ya risasi, ya silaha. Sasa sisi tuna prevent biashara ile isiendelee, kwa sababu dunia inatakiwa iwe sehemu yenye amani na sehemu nzuri. Kwa maana hiyo siri zingine za ulinzi na usalama zinafanywa kimya kimya bila kuzungumza, bila kutia kwa réseaux sociaux. Na ndio hii yenye serikali ya Felix iko nafanya. Wewe unafikiria kwamba Hippolyte atakuja Kinshasa hivi hivi asijulikane kwamba yuko wapi, anaingilia wapi, anafanya nini na nini kinaendelea? Kila kitu kiko chini, macho iko dhidi yake. Tuko na marenseignement na manchi zingine zenye hatuwezi kuzitaja hapa, lakini zinatupatia renseignement nzito za kila mouvement ya ba M23 na Hippolyte Kanambe. Licha ya infiltration yenye tuko nayo mu commandement ya FARDC wapi wapi wapi, lakini tuko nafasi kwenye taarifa zinakujaga ya kila mouvement ya Hippolyte Kanambe. Iko sehemu fulani, anaenda sehemu fulani, iko nafanya hivi, ule pale, zote tunazipata. Kwa hiyo hakuna ambacho kitashindikana, na wakolabo wake wote wote wanajulikana. Sasa ni ile sasa kumkamata na ile kitu mkono ndio tuko tunangoja. Hao wote wakina Shadary, wakina Kambere, wanani wanani, wale wote tunajua kwamba wako classe wapi na wako na surveillance moja ya hatari sana. Kila mtu anakuwa surveillé mu façon zote. Unaona? Nangoja tu ajichanganye tu kidogo, kamata tu pandani. Kwa hiyo ndugu zangu, inabidi kutuliza pressure na hakuna ambacho kitaharibika. Kwa hiyo ujio wa Hippolyte Kanambe Kinshasa, binafsi kama nilivyosema, unasubiriwa kwa hamu kubwa na ndio utakuwa mwisho wake mzuri, kwa sababu sinema inakwenda kuisha. Unaona? Hii sinema inakwenda kuisha na nina imani kwamba itakwisha vizuri na Wakongomani ndio watakuwa washindi. Kama kuna Mkongomani mwenye anasouhaiter Kabila arudi kwa madaraka, un vrai Congolais, basi hule sio Congolais. Najua kwamba watu wote hatukwagi sawa sawa, lakini 99% ya Wakongomani hawana hamu na Hippolyte Kanambe. Miaka yote yenye alikaa madarakani hakuna hata kitu kimoja ambacho alikifanya. Nikisema kitu namaanisha kwamba kutengeneza kitu, hapana ku rehabilitate, hapana. Alijenga hospitali hile pale yenye ilijengiwa kuanzia fondation mpaka mwisho. Alijenga shule zile pale kuanzia fondation mpaka mwisho. Angalau leo tunaona ma centre de santé, leo tunaona mahopitaux, leo tunaona masomo, leo tunaona vitu. Uvira hapa tunaanza kugusa goudron, tunaona gisi kumbe goudron ndo gisi inaanza kutengenezwa hivi. Processes gisi walianza kutengeneza barabara, kuvunja hivi, ndio sasa wanaanza barabara hivi. Leo watoto wa Uvira biko wanashuhudia kwa macho yao kitu yenye hatukuonaga miaka yote, leo tuko tunaona. Ushaelewa? Sasa utaniambia kwamba mtu kama huyo utampa nafasi? Franga zote za serikali ziko zinakuliwa kabla zijafika, licha kale ka mchezo ka kingali, kwa sababu asilimia fulani ya watu ambao walikuwa katika utawala wa Kanambe ndio wapo pia katika huu utawala kwa upande wa kusheria pesa za serikali. Pesa zinakatiwaga kabla zijafika.
Zishakatiwa. Watu washajikulia zao zamani sana. Pesa ya mradi itakiwa fika iende kwa mradi ishakuwa nusu, sio hata nusu, ishakuwa robo, unakuta mradi haukamiliki. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa ni mbinu ambazo walikuwa wanazifanya kujilimbikizia, na huku wananchi wakiwa wanateseka. Ujio wa Hippolyte Kanambe Kinshasa tunaukaribisha, tunamsubiria kwa hamu sana. Kama ni mwanaume basi aje, atakutanana na wanaume wengine pale jijini Kinshasa. Tukikamata ili swala la uzembe unaofanywa na serikali ya Felix, zaidi sana yeye mwenyewe Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Watu wanasema kwamba Rais Felix ni mzembe, hana maamuzi, anaogopa. Ni sawa, ni sawa, maneno yote ni sawa ambayo tunazungumza, lakini unajua ndugu zangu, wakati unaishi na mchawi na unajua kwamba ni mchawi na mchawi anajua kwamba wewe unajua yeye ni mchawi, unajua unatakiwa ujikomporte vipi? Kuna tofauti ya kuishi na mchawi mwenye hajui kama unajua yeye ni mchawi na kuishi na mchawi ambaye anajua kwamba wewe unajua yeye ni mchawi. Anakuwa na namna yake yenye anakuwa anaishi na wewe ya upekee sana. Kwanza atakupumbaza akufanye wewe usiamini kwamba kweli yeye ni mchawi. Ushaelewa? Na wewe utakuwa unaelewa kwamba huyu bwana iko afanya hivi ili nisiamini kwamba yeye ni mchawi. Lakini naamini kwamba ni mchawi. Na yeye anajua kwamba hivi nilikuwa namfanyia huyu, mimi anaamini kwamba mimi ni mchawi. So mtaishi katika mazingira fulani yenye hakuna siku atakurogaga. Sawa? Lakini kwa sababu hajakugusa wewe, haimaanishi kwamba hawagusi watu wengine. Haimaanishi kwamba hawasumbui watu wengine. Watu wengine wanasumbuka. Na wewe pale ndio mtu pekee mwenye kuwa na uwezo wa kumstopisha yeye kuendelea na zile harakati. Utatumia mbinu gani? Utatumia uwezo gani? Ndio kitu tunasema kwamba hapa inaomba hekima. Tibia una busu, pia una hekima. Havitaji hasira, vinahitaji hekima. Mzee Kutumba alisemaga kwamba tuko tunamlaumu Felix bure. Felix alikuta kila kitu kiko chini. Na kuhusu arme hautafika tu mu arme na kuanza we toka we toka we toka. Batakupiga kudeta. Batakuua. Inabidi kwenda na arme taratibu, huku ukiwachonganisha wao kwa wao. Kwa sababu ukimpa kamanda pesa sawa na huu kamanda wa axe ya Bunyakiri, komanda regime kule, iko nakula franga za basoda. Sawa? Iko na nyimba ba wazalendo risasi za kupigana. Iko na fungia renfort ya FARDC isireagir. Ushaelewa? Ule vile alipewa nafasi ya kufanya jambo, lakini iko naenda kitofauti. Pale kuna nafasi ya kumkamata sasa na kumtia ndani, kama kisi tumetia wa general wengi ndani. Ni baada ya kusema kwamba okay, mambo yamesemekana wako hivi na hivi na hivi, wapeni nafasi sasa tuanze kuinda moja moja. Ndio ile na pale haitakuwa ghafla tu kufika tu na we toka we toka we toka, naona mambo itaharibika. Mambo itaharibika. Ndio maana mambo yanaendwa na kila jambo taratibu, pole pole, na mwisho siku faida yake tutakuja kuiona. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema hii kwa upande wangu sio uzembe, ni strategy. Ni mikakati, hii ni mipango ili kumtoa nyoka pangoni. Inaomba mipango thabiti. Nyoka hawezi toka hivi kabla hajasikia kamluzi kazuri, inabidi asikie harufu nzuri kutoka nje kuingia ndani, ndio itamtoa kule aje ashuhudie nini kizuri kiko pale. Lakini hivi fujo tu hatatoka.
Na ukitumia fujo mingi ya kuingiza vidole mle ndani mshimo atakung'ata, sababu haujui anajifichia upande gani. Na Kongo shimo ni pana, kila mtu yuko fasi yake, kila mtu anakula fasi yake. Sasa ili mtoe mtu pale kwenye iko ni shida. Ona gisi Nangaa alifanya. Umeangalia tu ma titre minier anaingia mpori. Haya, tuseme ba general wote waingie mapori, inakuwa tunaseme problem. Ndio maana tunatakiwa tuna polepole, kisha tuje tutengeneze sheria yenye itakuwa iko tight, sheria ngumu. Unaona? Tuje tuweke sheria ngumu yenye itawabana. Unafanya kosa ndani, unafanya hivi ndani, unafanya hivi ni kunyongwa, unafanya hivi ni kufukuzwa ndani ya jeshi, unafanya ile, itapunguza utovu wa nidhamu ndani ya jeshi. Na ndo pale sura pia mpya ya jeshi na serikali itakuja kuonekana. Lakini kumpa uzembe rais na udhaifu, unajua wanasemaga wakati mwingine inabidi ujioneshe kuwa dhaifu kwa wenye nguvu ili wakudharau, huku ukichota uwezo wao na akili yao kwa makini sana. Baada ya muda mchache watakuja kuona wewe ndo mwenye nguvu kuliko wao. Kwa hiyo kila swali inaomba tu ni akili. Hapa siwezi zungumzia mikakati mingi yenye serikali inafanya, iko inafanya, lakini akili kichwani mwako kwamba Felix iko na mikakati yenye iko nafanya kwa ajili ya kutaka kuboresha hii nchi. Kuna mtu aliniandikia, alituma ujumbe kwamba Felix akizubaa sana anaweza kupoteza maisha na ndio atakuwa anaacha nchi pabaya mno. Of course ni hivyo, kila rais anapokufa katika mazingira ya kutatanisha, nchi inakuwa ipo katika utata mkubwa. Lakini hili swala hapa litakaa namna gani? Litafanyika vipi ili tuweze kupata uhalisia wa jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo? Unaona? Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hawezi kutuacha hivi hivi. Na kitu ambacho yeye pia anataka kuhakikisha kwamba alituachia Mkongo ambacho tutamkumbukia ni hile kutokujichanganya na Batusi mu FARDC mu ANR mu maservice za leta. Ile ndio jambo kubwa yenye anataka aiache na imaliza. Na ili kuimaliza hii ni kupata amani ya kudumu ku Est. Na ili tupate amani ya kudumu ku Est ni kutokuwachanganya hawa wa M23 mu arme, juu après 5 batarudia tena, batarevendiquer tena vingine. Juu kila masharti yao ni masharti ya nguvu sana. Soda mwenye hata kuaga na commandement ya kusema ki bamtoe Nord Kivu bampeleke Kisangani ama bampeleke Bandundu ama bampeleke Equateur. Yeye ni Uvira Goma, Uvira Goma pale tu. Ushaelewa? Soda mwenye mshahara wake uko unatokea Rwanda, kwamba franga zinatumwa kutoka Kinshasa zinaenda Rwanda, kisha Rwanda ndo zinaingia mtelefoni yake. Ushaelewa? Soda mwenye commandement yote, renseignement, kila operation ni kubatusi tu. Ushaelewa? So hivi vitu vyote rais anataka aache na vimaliza. Kwa hiyo inabidi aende navyo polepole, wala sio uzembe ndugu zangu, sio uzembe, ni mikakati. Unaona, angalia sana, wanasema kobe anapoinama jua anatunga sheria. Unaona? Kwa hiyo kila kitu kinaenda kimipangilio ambayo iko sahihi, na mimi nafikiria tumpe muda angalau ili tumalizane na hili swala. Oh, watu wako nasema negotiation, oh, nini dialogue, tufanye dialogue. Tutafanya dialogue gani? Dialogue gani tutafanya? Juu Mkongo tushafanya dialogue ngapi na zisha tuleta resultat ngapi? Tukuwe na tafakari. Tushafanya dialogue ngapi na zituleta faida gani? Tuone ma Sun City, ma Nairobi, ma Zimbabwe, sio sijui ma Zambi, mawapi, zile zote zitucreate michoko tu, michoko mpaka leo. Kwa hiyo tumpe nafasi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ili tuweze kuona nini ambacho kitafanyika ili tupate amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huo ndio mwisho. Naona ndugu yetu Bwana Mwinyi wanatokea tokea uanze kutumia jina lako halisi Bwana Mwinyi. Hatukuwa na wewe tena leo, nafikiri tutaungana kwa wakati mwingine.
Usikose kushare, kusubscribe Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako hapa the one and only town DJ P. Chao chao.